من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Tuko katika nukta inayozungumzia sifa na sharti za anayeoa na anayeolewa. Ilipokuwa ndoa ina umuhimu mkubwa katika Uislamu, ilipokuwa ndoa ndio mlango wa mafanikio au maporomoko ya maisha ya mtu binafsi na maisha ya jamii, bali na maisha ya umma, kulikuwa na muhimu sana kujua mume amuoa mwanamke gani na mke aolewa na mwanamume gani. Na hapa ndipo Uislamu ulipokuwa ukatilia mkazo sana masala ya ikhtiyar, kutagua, na kitu ambacho watu wote wakitekeleza, nafikiri hakuna aoao bila ya kutaua. Lakini tatizo lipo kwamba ni misingi gani na mizani gani za sawa zinaostahiki kutumiwa katika masala ya kutaua. Vipimo gani tutatumia katika kumpimia mke tutakaye kumuoa na mwanamke kumpima mume atakaye kuolewa naye. Uislamu watuambia una kawaid zake umeweka kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na watuambia sisi tutahadhari sana katika kutumia zipimo hizi na tusikubali kutukuliwa na zipimo zingine zinazokuja kupitia mila na desturi ambazo haziambatani na Uislamu. Katika kitabu kinachoitwa Al-Kashif, na sasa hivi kitabu hiki kimetoka kwa Kiswahili, kitabu kikubwa chaendelea, hakijakamilika kufasiriwa kwa Kiswahili, lakini cha Kiarabu chake kimekamilika, kilichoandikwa na Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, inaitwa Tafsirul Kashif. Sheikh Muhammad Jawad Mughniya anena, azawaju mubadalatu ruhin biruhin wa aqduhu aqdu rahmatin wa mawadda la aqda tamlikin liljismi badalan min almali. Anena ndoa ni kubadilishana, ni muamala ambao mwabadilishana ruhu kwa ruhu. Wewe unapofanya bei, ukizanya huwa kuna kubadilishana, upande huu ukatoa kitu, upande huu ukatoa thamani. Sasa huku akatoa mtu shilingi 100, huku ukatoka kilo ya nyama, huku ukatoka shilingi 1000, huku ukatoka suruali au kanzu au shati. Ukabadilishana, cha huku kienda huku na cha huku kienda huku. Hii ndio maana ya bei. Albay'u naqlun wa intiqalun, wanafikihi watuambia ni kugurisha na kugura, cha huku kienda huku. Na ndoa ni muamala pia, kuna kubadilishana, lakini hakubadilishani bidhaa. Ni mubadalatu ruhin biruhin. Wewe wampa ruhu yako na yeye akupa ruhu yake. Wewe wampa akili yako na yeye akupa akili yake. Wewe wampa hisia zako na yeye akupa hisia zake. Wewe wampa dini yako na yeye akupa dini yake. Na ndio katika hadithi tuliambiwa kwamba tuangalie nani tutashirikiana naye akili, mali yetu na dini yetu, tutashirikiana dini. Azawaju mubadalatu ruhin biruhin wa aqduhu, na ndoa yake ni aqdu rahmatin wa mawadda, ni ya rehma na ya mapenzi. La aqda tamlikin liljismi badala min almal, si masala ya kumilikishana mwili badali ya mali. Si masala wewe ukitoa mahari wanunua mwili au wanunua starehe, la, itakuwa haina tofauti na kitendo cha uchafu kinachofanywa barabarani. Leo wale wanawake wanauza miili yao, mtu akienda akampa, ukasikizana, ukampa senti, akakupa mwili wake kwa muda, ukamaliza. Ndoa haiko hivyo, hakuzanywi mwili wala hakutolewi thamani. Kwa hivyo ndugu zangu, moja kwa moja tuingie katika vipimo zilizowekwa na Uislamu ambazo zatakana tutumie. Kwanza, al-ikhtiyaru ala asasi dini wal iman. Kipimo cha kwanza cha mume anachotakikana akitumie kumtaua mkewe na mke kumtaua mumewe ni kipimo cha dini na imani, kwa sababu sisi ni Waislamu, tuzungumza kama Waislamu, na Muislamu katika maisha yake yote, si ya ndoa, popote anapokwenda, kipimo chake cha kwanza ni dini yake. Katika orodha ya mambo ambayo ayapa kipaumbele, kwanza hutanguliza dini. Muislamu akitaka kufanya kazi, kwanza huweka kipimo cha dini kuiangalia ile kazi yafaa au haifai. Muislamu akitaka kuingia katika jambo lolote, mwongozo wake, ramani yake, kila kitu chake ni nini? Ni dini. Ni jambo la kawaida iwe itakuwa dini ni kipimo ambacho chataka kituliwe maanani, kwa sababu dini ina athari kubwa na utendakazi mkubwa kwa mustakbali wa ndoa na malengo yake. Dini. Na ndipo utamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia fadhfar bidhati din, katika ile hadithi aliotaja zipimo tofauti wanazotumia watu kuolea, akanena tunkahul mar'atu limaliha, mwanamke huolewa kwa mali yake, ama huolewa kwa urembo wake, ama huolewa kwa nasaba yake, ama huolewa kwa dini yake. Kipi ndio kipimo bora? Tumekwambia fadhfar bidhati din, taribati yadaka, hapo ndipo mkono wako utakuwa umefaidika. Vile vile ukizisikiza hadithi za ndoa utaziona nyingi zimekariri neno saliha, almar'atu saliha, almar'atu man razaqahu Allahu imra'atan Man ahabba an yalqa Allaha tahiran mutahharan falyalqahu bi zawjatin saliha. Utaona saliha saliha, na hakuna wema kama dini. Tafuta mwanamke mwema au mwanamume mwema, kipimo cha kwanza cha wema ni nini? Ni dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Kia kazi ambaye ni mu'min katika zipimo za mbingu ni bora kumuoa kuliko kwenda kumuoa mushrika, hata kama ana urembo wa kubabaisha ulimwengu mzima. Walau a'jabatkum, hata kama kwa zipimo za jamal, kwa zipimo za mal, kwa zipimo za nasaba ndiye anayeng'ara, lakini maadamu hana iman, hana qima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kutuonesha dauri la nini? La dini. Katika hadithi tunaoisoma mara nyingi, idha ja'akum man tardhauna dinahu, akiwailia nyinyi munairidhika naye kwa dini yake. Yatuonesha kipimo cha dini katika kutaua. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, man zawaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahimahu, mwenye kumuoza binti yake mtu fasik, basi huyo amekata uzao wake. Yani baba akatukua binti yake akamuoza mtu fasik. Mfano wa kitendo hiki ni kama kwamba amekata kizazi chake. Na sisi tunajua masala ya kukata uzao katika Uislamu yana uzito gani. Hizi ni hadithi baadhi, siwezi kuwasomea zote tu, zinatuonyesha sisi umuhimu wa kipimo cha dini. Ndio namba ya kwanza katika zipimo ambazo atakaziweke mume au mke katika kutagua mshirika wake wa maisha. Lakini hapa kutazawa maswali kadhaa kuhusu masala ya kipimo hiki. Tumekubaliana kwamba kipimo cha dini kipimo muhimu, hadithi nimesoma, dalili tele kwenye Qur'ani. Lakini waweza ukaniuliza au ukanitupia tatizo kwamba haiwezekani kuifanya dini ni kipimo cha kimsingi na ni sharuti muhimu katika kutaua mke au mume kwa mambo yanayofuatia. Kwa mambo kadhaa. Kwanza, dini na imani ni hali ya kinafsi na ya kifikra, ya kiimani, ya kimoyo, ambalo ni jambo sisi hatuwezi kulijua, labda tupasue watu zifua. Kwa sababu sana unapozungumza imani, unapozungumza dini, wazungumzia hala qalbia. Sisi hatuwezi kujua huyu ana dini au hana dini, kwa sababu ni imani ya kimoyo na ya kiakili ambayo hatuwezi kuiona wala kuitambua. Kwanza. Pili, hata wale tukikubaliana waweza kuiua dini, tukija katika hali ya kimaisha inavyoendelea, hatuioni kwamba dini ina dauri katika ndoa. Mfano, tuna watu katika jamii, tunao mifano, lao tutafanya research, tuna watu wanaoamiliana muamala muovu sana na wake zao, au wanaoamiliana muamala muovu sana na waume zao, lakini katika zipimo za kijamii wao wako katika safu ya mbele kuambiwa wana dini. Mathalan, khamsu salawati, saumu shahri Ramadhan, Na zile zipimo. Yani lau utamtukua ule mtu umtupe kwa umma, kila mmoja atakwambia huyu number one katika dini. Lakini ukifuatilia maisha yake pengine ya ndoa, ndio katika watu wa kusahau adhabu wake zao kiasi kikubwa sana. Upande wa pili, naweza kukuletea mtu muhuni, kila sampuli ya sifa za uhuni katika umma anazo, lakini ukenda ukimuuliza mkewe anavyoishi naye kwa uzuri, kiasi ambacho kwamba mwanamke hawezi kufikiria kuepukana na mume ule wala kutaka mume mwingine. Sasa vipi utatwambia sisi dini ni kipimo cha kuweza kutagulia mume na kutagulia mke, na ikiwa hali ya mambo huku nje sampuli namna hii? Au hala tuwekeane wazi katiti, ni ipi dini inaozungumzwa hapa ya kutaulia mume na kutaulia mke? Wakati Bwana Mtume atuambia fadhfar bidhati din, au idha jaakum man tardhauna dinahu. Hili neno din lilokaririka katika hadithi ambayo tunataka kulifanya kipimo cha kutagulia mume na mke, la maanisha nini? Tuwekane wazi kidogo ili tujue, wakati nikiwa baba na mama nyumbani amekuya mtu kutaka binti yangu, ni iwe ni dini gani hiyo nataka niangalie, kwa sababu ikiwa ni ya khamsu salawati ya shahr Ramadhani, huku nde kuona hali sivyo ilivyo. Ili kuyaweka wazi mambo haya, nikamwambia jamani, ni kwenda mbio, nataka kumaliza mada, lakini mambo ya zaza mambo na tuyapanue kiasi fulani. Nitashiria nukta tatu ama nne katika kujibu mambo haya. Kwanza, jambo ambalo halina shaka ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaja tamko la dini kama kipimo cha kutauana katika ndoa, alikuwa akikusudia ufahamu wa kihakika wa Kiislamu na utekelezaji wa kihakika wa kinyendo wa kila fadhila na adabu na hukumu za Kiislamu. Ufahamu wa kihakika wa Kiislamu na utekelezaji wa hukumu na adabu na nyendo zote zinazotakikana na Kiislamu. Hiyo ni nukta ya kwanza, nitarudi kuifungua. Nukta ya pili, imani japokuwa ni hali ya kimoyo kama alivyonena mwenye kunena nyuma katika matatizo yake, tunakubaliana kwamba imani ni hali ya kimoyo, lakini yawezekana kuigundua kupitia nyendo, kwa sababu matendo ya mtu ni natija ya imani yake na fikra zake. Na ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akitaja imani ameifungamanisha na nini? Na amali. Walladhina amanu wa amilu salihat. Iman yaangaliwa kwenye vitendo za mtu, na kupitia matendo ya mtu twaweza kumgundua ana iman ama hana, bali twaweza kumgundua kiwango cha imani yake, sio anayo na hana tu, bali kupitia matendo yake twaweza kujua pia daraja ya imani yake ni kubwa ama ni toto. Kwa hivyo mtu mwenye dini tunayetaka kumtagua katika ndoa ni ule anayelazimiana na dini kihakika, anaitekeleza hukumu zake za kiibada, yani swala, saumu, na za kijamii, yani kuishi na watu kwa wema, si kiibada peke yake. Yani aweza kuwa mtu ana dini kiibada, hana dini kijamii. Kwa maana ana dini kiibada, hawati swala, hawati saumu, lakini akija kwenye miamala na watu hana dini katika muamala wake na watu. Wako watu wengi sampuli hii. Hana, yeye huona dini yake ni msikitini tu, lakini haioni dini katika kusalimiana na watu, haioni dini katika kuishi na wazazi wake, haioni dini katika kuishi na wanawe, haioni dini katika kuishi na mkewe na mpaka mwisho. Kwa hivyo wakati tunaosema dini, twamaanisha dini ambayo yatekelezwa katika hukumu zake za kiibada na katika hukumu zake za jamii. Ama ule anaotukua upande akawata upande, huyo dini yake haiyakamilika. Atu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd. Hizi aya zimeshuka kwa Mayahudi, lakini hazikufa kwa sababu Mayahudi wamekufa, zaendelea kwa kadri ya matendo sampuli hiyo yanavyoendelea. Kwa hivyo ikiwa Uislamu wa msikitini tu, nyumbani wewe na mkeo na wake zako hakuna Uislamu, yaingia moja kwa moja atu'minuna biba'dhin wa takfuruna biba'd. Twaamini baadhi na twayakanusha baadhi. Kisha kila mahala kuna dini yake. Kidogo nifahamike neno hili linaweza kufahamika makosa, simaanishi dini nyingi, dini ni ile moja, lakini kila mahala kuna zipimo zake. Mathala, mimi hapa Swafaa nataka mwalimu, natoa application, tutakikana mwalimu. Ukiniambia huyu jamani khamsu salawati ni nini, nitakwambia hala wa sahla, lakini bado hayawa khamsu salawati ni yamtosha yeye kumfanya mimi nimpe klasi anisomeshe vijana. Kweli nataka awe ni khamsu salawati, sumu shahr Ramadhan, sawa sawa, lakini vipi dini yake pia katika kuishi na vijana? Kwa hivyo dini inapokuja katika kazi, na kazi ile mimi nataka kumweka na vijana, na pengine vijana wale ni banati ama vijana wale ni wa kiume, kuna dini sampuli pale pale nataka nimpige tochi, mbali na kwamba ni khamsu salawati ama ni hufunga shahri Ramadhan. Wewe una duka, wazengia mfanyikazi, bila shaka utafuta mfanyikazi mwenye nini? Mwenye dini. Lakini mbali na kusali ule mwenye dini na kufunga, utaangalia katika uaminifu wake, kwa sababu wewe wataka kumweka mahali pa senti, pengine wataka kumwangalia katika utekelezaji wake wa kazi na kuwajibika kwake, kuingia kwa time na mambo kadha wa kadha ambayo yana alaka na dini katika masala ya biashara. Kwa sababu pale nikikwambia mimi ukitaka kuandika kazi katika duka lako zengea mwenye dini, usikimbie msikitini kwenda kuzengea salio sana. Angalia dini kwa mujibu wa biashara unayotaka na ufanyikazi, zile qualifications za kidini zinazoingia pale. Kwa hivyo na masala ya ndoa, wakati nikikwambia wewe una binti yako wamtafuta mume mwenye dini, ama mume atafuta binti mwenye dini, aangalie dini katika maisha ya ndoa na katika miamala. Ana takwa kiasi gani? Ana uaminifu kiasi gani? Ana mpaka mwisho yale mambo ambayo yaingia kwenye masala ya ndoa. Hapo ndipo tutakuwa sisi tuenda na vipimo vizuri, na ndipo utampata al-Imamu Sadiq alayhi salam katika mazungumzo alipokuwa kwenye mazungumzo na baadhi ya wanafunzi wake, kukawa kuna pote au jopo jamaa hulizungumza kwamba wale jamaa kuswali kweli kweli, hufunga kweli kweli. Al-Imam Sadiq huwasikiza tu mpaka wakamaliza. Al-Imam Sadiq akawazungukia akawaambia, la taghtarru bisalatihim wala bisiyamihim, musihadaike kwa swala zao nyingi wala kwa saumu zao nyingi. Fa inna ar-rajula rubbama lahija bisalati wasawm, mtu katika kuinukia kwake kaswali akaswali, huenda mpaka akaizoea ile swala ikawa mwisho kuiwata kwake mziki, sio kuiswali, ikabadilika ikawa ni ada kwake. Rubbama lahija bisalati wasawm, Maneno nao ni Imam Sadiq, hata lau tarakahu istawhasha, mpaka akasikia kiwango akiwata swala husikia kinyezi. Walakin, ngoja niwape kipimo cha kupimia watu. Walakin ikhtabiruhum inda sidqi alhadithi wa adai alamana, wapimeni wakati wanapozungumza ukweli wao uko kiasi gani, na wakati wanapoaminiwa uaminifu wao uko kiasi gani. Na hapa ndipo mahala pingi panapoteleza watu katika masala ya ukweli, katika masala ya nini, ya uaminifu. Na hizi ndio dini ya katika kuamiliana. Masala ya swala ni mja na Mola wake, masala ya saumu. Na nataka nifahamike jamanini, sitaki kunena kwamba swala haina umuhimu. Ndio maneno yatukuliwe kwa zipimo zake. Swala ni nguzo muhimu ya Uislamu na ni alaka kati ya mja na Mola wake, na ina dauri katika Uislamu. Lakini haitoshi ile swala kumkubali mtu mimi kumpa binti yangu ambaye sijamuhakikisha katika tabia zake za kuishi na watu. Hapa ndipo mahala nataka tupaelewe vizuri sana. Rudi katika Suratul Mu'minun usome sifa za waumini zimehesabiwa ngapi? Sala imo ndani, qad aflaha almu'minuna alladhina hum an salat fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Zote ni zipimo: swala, zaka, kuhifadhi tupu, kuhifadhi amana, kuhifadhi ahadi, kuwa mkweli. Hizi ndio zipimo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza dini, tunaizungumza dini ambayo itatanganya ibada za mtu. Tutague mume ambaye huswali, hufunga, mkweli, ana tabia za kutangamana na watu kwa uzuri, hawezi kudhulumu, si mlevi, hatumii mukhadarati. Hizi zote ni vitu muhimu ambazo sisi tunataka tuziangalie. Vipi tutajua lakini huyu mtu ana dini ama hana? Baada ya kuelewa dini ni hii, vipi tutajua? Hapa ndipo itakuja kueleweka. Kuna vitu pengine jamani inaweza kuwa ni tunaweza kukubaliana na tunaweza tusikubaliane. Vitu vingine si muhimu, muhimu kila mmoja ajieleze. Hapa tutakuja kufahamu kuna mambo fulani yanayotendeka katika jamii zetu yenda makosa. Kwa maoni yangu, ameingia mtu hatumui asili yake, hatumui natoka hapo, hatumui nini. Mtu ameingia toka safari, mtu kutaka mke, ameozwa tu. Haya mambo yako sana, hayatupi nafasi ya kumsoma, kwa sababu ikiwa zipimo ni namna hii, ni si masala ni kuyakosa usiku asubuhi kutakubaliwa. Itakuwa ni masala tutataka tupoe time, mume amsome mke na mke amsome mume. Na sampuli ya kuyuana ni almuashara walmuamala, ndio afdal wasila. Almarhum Said Hussein Mzee Mwenye katika maneno yake alikuwa akituambia mara nyingi, ishi na watu wayue. Tukariria sana maneno haya katika kuishi na nini, akituambia ishi na watu wayue. Masala ya kupisana kuna namna ngapi? Salamu alaykum, wa alaykum salam. Pengine ukamwona mtu ukawa wewe ile awali nadhara mshakumwona huyu, mashallah, uko sawa sawa. Ishi na watu wayue. Yaani mathalan utaona kuna mahala sharti kutokee challenges fulani ndio kupate kuyuana. Waweza kuketi mwaka mzima nyinyi mkaona mmeyuana, lakini hamuyayuana. Kama mathalan juzi kilipoumana kidogo kuliuana katiti pale Mkunguni, Umenifahamu? Kulipoanza katiti kulianza kila mmoja kuanza kuyuana katika ushujaa, katika nini, sisi namna huya. Sasa sharti uishi na watu ndio upate kunini kuyuana. Sasa masala ya mtu amekuya pap, ameingia kutoka safari, wewe watunda binti wampa. Hatari jamani. Iko wapi ile fadhfar bi dhati din? Vipi utajua dini yake? Vipi utajua mustakbali wa binti yako uenda kumkabidhi kwenye mikono ya nani? Sheikh, sisi husoma hadithi kusahau. Unajua kuna mahala pengine hupotea. At-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Sio hiyo tumesoma kutoka faslul awwal madrasa. At-ta'anni min Allah ni hadithi ya tatu nafikiri, sio ya nne katika ile mukhtar. At-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Upowe watokana na Mungu na haraka yatokana na shaytan. Hizi haraka haraka ati khairi imekuya, hizi nitoka wapi siku hizi? Kwamba khairi haifai kucheleweshwa. Hizi hazitoki kwenye ruhu ya Kiislamu. Kisha kucheleweshwa vipi? Kama hiyo katika masala ya kufungua madhini, kama nilionena siku ile, twaketi kama kuketi kwenye utepe wa 100 mita. Hata kweli kuna hadithi imenena katika sunna za kufunga usichelewe kufungua, ni al-isra'u fil iftar. Lakini al-isra'u fil iftar ni kushika tendo ukawa umefungua mdomo ungoja madhini? La, al-isra'u fil iftar ni maana usiketi paka saa 3 za usiku paka saa 4 za usiku wewe bado hujafuturu. Lakini masala ya dakika 2, dakika 3, dakika 4 haiambii umechelewa, bali wewe pengine wataka kuhakikisha wakati umeingia ama hukuingia. Sasa zitu hizi tupotea hapa. Kweli kheri haifai kucheleweshwa. Binti amekuya kutakwa, usimuweke ukana inshallah tumepokea posa na tutayangalia mambo haya na inshallah taala mpaka baada ya miaka miwili mitatu tutafanya harusi. Hapo umechelewesha. Lakini shekhe, nipe muda wiki 2, nipe muda mwezi, nipe muda miezi miwili, nataka kumsoma kijana amezokuya kumtaka mwanangu, au nataka kumsoma mke atakakanao na mwanangu, sababu ni mustakbal wa maisha yao yote. Maisha yao yote. Wewe waona miezi miwili mingi kwa miaka 50 40 yaliyokombea uso na mustakbali wa kizazi kitakacho kuzaliwa. Kwa hivyo watu watakikana wayuane, wasomane, na wanapoishi ndipo wanapoyuana. Kipimo cha pili, nafikiri mpaka hapa nitatosheka katika kutagua kwa msingi wa dini. Kipimo cha pili ni al-ikhtiyaru ala asasi al-akhlaq. Baada ya dini, maadili, tabia. Ndio Bwana Mtume alivyotuambia, idha ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Si dini peke yake, ingawa hizo tabia pia ni sehemu katika nini? Katika dini. Lakini kuna mahali tabia zina umuhimu zaidi, kama hapa mahala pa kuoana. Ni wengi wanaoamini kwamba sheria yatatua matatizo ya ndoa kweli, lakini hakuna chombo kinachotatua matatizo ya ndoa kama tabia kushinda sheria, kwa sababu sheria haijengi nafsi, sheria hutoa uamuzi. Sheria tutakwenda, tumekosana mimi tutakwenda kwa kadhi, kadhi atahukumu, wewe kadhaa, wewe kadhaa, tushikande kwenda zake, nyumba imejengwa. Hii ndio sheria. Sheria talaka iko kwa mume, ni sheria. Sheria lazima mume atoe chakula, mwanamke hana haki ya kutoa chochote, ndio sheria. Lakini hebu niambiane, ni asilimia ngapi katika majumba yetu yamezoana mwanamume peke yake ndio awezao kuendesha nyumba? Nataka sheria. Ni wengi ambao tumeoa, lakini ule ukweli wa mambo, mikono yaendeshao ndani ya nyumba mikono mingapi? Miwili. Ikiwa mkutengezwa zitumbua pale, ikiwa waweza chapati pale, ikiwa nkushona kofia pale, ikiwa nkufanya kazi pale, utakuta leo ni mkono wa mume na mkono wa nani? Wa mke. Lakini hala natuye kwenye sheria, Mwanamke anene. Sharia yampa uwezo mwanamke kutotoa ndururu yake katika nyumba. Hata kama nimezungumza maneno haya mwaka juzi mimi katika nini, hata kama ni milionia, hana haki yoyote ya kutoa senti yake, si katika kula, si katika kuvaa, si katika matibabu, si katika maskani. Zote hizi ni wajibu wa nani? Wa mwanamume. Lakini ndivyo yanavyokwenda, na yakitaka kupekwa hivi ndoa ziko vingi hapa. Nani anaweza kuweka mke katika sisi? Wachache sana, kwa maana ya kuweka mke inavyotakikana. Sasa ni yale hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, twastiriana kwa sababu hii ni haja kwangu, ni haja kwake, twaoana, twakamilishana. Ndio nikakwambia sheria peke yake haiwezi kuendesha ndoa na haiwezi kutatua matatizo ya ndoa ikiwa pambizoni hakuna nini? Hakuna akhlaq. Na nikizungumza akhlaq, nazungumza zitu kujitolea, nazungumza zitu kusubiri, nazungumza zitu kuvumiliana, kutukuana. Hizi ndio akhlaq, yale maadili ya Kiislamu ambayo tuko nayo. Leo mwanamume ameingia ndani ya nyumba, ikiwa kumeoanwa, kwapendanwa, ukamsikia mwanamume mkewe, mke wangu mimi leo nimekwenda mbio lakini sikupata kitu. Sheria wajua yamwambiaje na mwanamke? Yamwambia ni jukumu lako na mimi leo naisajili. Aweza kudai, mwanamke aweza kudai deni ya nafaka hata miaka 40. Akauandika ni deni. Akaiandika yo Jumatatu kadhaa wewe hukuweta kitu, yeo Jumanne kadhaa yeo hukuweta kitu. Ni haki yake ya kisheria. Kaketi akaketi, siku utakaokuya akakupa nini? Akakupa hesabu yako bana, hii ni hesabu yako, na wewe sasa nakudai 300,000 na kadhaa. Hizi ni gharama ya nini? Ni sheria, hajakiuka sheria. Lakini ndipo tunapokwenda. Tunaona mwanamume ameingia kwa mkewe, amwambia mimi leo sikupata kitu, amwambia basi mimi ninao hizi shilingi 100, ananenda kaangalia kitu chochote tule, tupike mewe na vijana tule. Sivyo yanavyofanywa kwenye majumba yetu? Sivyo tulivyoinukia mambo haya tukayaona? Haya ni nini? Ni maadili, kutukuana, kuvumiliana. Sasa hizi ni zitu muhimu, utague nani utamuoa, wa ila ndio utaona yeo ndani ya majumba yetu kwenda mantiki ya biashara, kwa sababu kumekosekana maadili. Licha masala ya chakula na nini, leo wamuona mwanamke ameikorofisha nyumba, hata masala kwamba mume hakuweza kuleta chakula, hakuyatoka kitambara cha kuendelea kupamba, kikawa nyumba imekuwa banu wa masakanu, haieleweki kito, haieleweki maguu. Kumohotoka talaka kunani jamanini? Kumohotoka talaka ni sababu ya kwenda harusini. Ziko wapi akhlaq? Ziko wapi? Ndipo hapo Bwana Mtume akatuambia man tardhauna dinahu wa khuluquhu, tabia zikiwa njema katika nyumba baina ya mume na mke, wakiwa wana tabia, zizingiti zote zitavundwa. Shekhe, maisha ya ndoa ni maisha magumu, ni maisha ambayo yana challenges nyingi ndani, na katika kupambana na zile challenges na kutatua matatizo yanayozawa na nyumba ya ndoa, yataka dini kiasi kikubwa na yataka maadili kiasi kikubwa sana. Mmoja katika wafuasi au wanafunzi wa Imamu Ridha alayhi salam alikuwepo muimbali, aitwa Hussein ibn Bashar. Hussein bin Bashar alikuwa na binti, akapata kosa ya ule binti yake, akamwandikia na posa ya jamaa ya familia, akaandika barua akampekea Imamu Ridha, akamwambia katika barua yake, inna li qarabatan qad khataba ilayya, na jamaa yangu familia yangu ameposa, Nimemkosa binti yangu. Wa fi khuluqihi su, lakini mimi katika kumuyua kwangu mmemwona katika tabia zake kuna ubaya, yani hana tabia mzuri. Nataka rai kwako Imam Ridha alayhi salam. Mama akamwandikia jawabu akimwambia la tuzawijhu in kana sayyi alkhuluq, usimwoze ikiwa tabia zake ni mbovu, usiteze na moto. Jawabu moja kwa moja toka kwa nani? Kwa Imam Ridha. Katika hii barua kuna mafundisho makubwa sana. Inna li qarabatan, kuchana mato yako sana katika jamii yetu. Leo amekuja kijana cha nduyo, kijana cha mjombako, kijana cha ami yako, we una hakika kwamba huyu tabia zake si mzuri, lakini itakuwa iye turudishe posa ya family, itakuwa iye, itakuwa iye, itakuwa iye. Wewe wajali kuudhika mjombako kwa sababu ya tabia yake mbovu, wajali na watakujali mustakbal wa binti yako ulomlea ukasumbuka mpaka ukamfikisha pale alipofika. Mantiki gani? Waogopa kumuudhi, lakini wateza na maisha ya binti yako na mustakbal. Ndio utaona hii barua huyo ameutupa mpira kwa nani? Kwa Imamu Ridha, na ameshiria kwenye barua amwambia inna li qarabatan, na jamaa yangu. Kama alikuwa si jamaa yake hakungeatikwa kamwe barua, ingelijibiwa moya moya kwa moya. Huwa yako sana. Sasa hapa huwa huzengewa mpango wa nani tautukua mzigo, kisha atakwenda, lakini mimi nimemshauri Imamu Ridha na Imamu Ridha amenena nisimuoze. Huwa ni katika sampuli ya kuzengea kukimbia. Yako sana mambo kama haya kutokea katika family, wakati kwataka kukimbiwa mtu akazengewa kapshu fida, ule ng'ombe wa fidia akatolewa. Kwa hivyo vitu hizi tunataka tujali sana, hakuna kuchana mato, lazima mtu aambiwe kwa heshima, kama yeye alivyokuja kwa heshima kuleta posa, na wewe umwambie kwa heshima kwamba mimi siridhishwi na tabia ya mwana, kwa hivyo siwezi kumpa mwanangu kwa sababu ni kuhatarisha mustakbali wa mwanangu. La tuzawijuhu in kana sayyi al-khuluq. Vipi tutagundua mtu ana tabia nzuri? Baada ya kukubaliana kwamba tabia ni kiungo muhimu katika kutaua, vipi tutajua? Kuna sampuli nyingi. Kwanza, atahqiq, ufuatilie we mwenyewe kuhakikisha. Mathalan, ikiwa ni mwanamume ataka kumwoa kijana cha kike afanye tahqiq, ama ni kijana mwanamke ataka kuolewa na mwanamume ameitwa kosa ni fulani, afanye tahqiq kupitia marafiki na zumala waliosoma naye, wanaofanya naye kazi, majirani, wale watu ambao wako karibu na ule mtu anaokwaruzana nao kimaisha, waweza kumuelewa tabia zake. Fulani marafiki zake ni nani, jaribu kupitia kwa marafiki zake kuzijua tabia zake, kupitia kwa watu wamezosoma naye au wanaofanya kazi naye, tabia zake kazini ziko vipi, majirani. Hapa nataka kufafanua kitu kimoya. Sio kuniambia lakini ustadhi, hii si ni tajassus? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wala tajassasu. Hii si kuchunguzana na kutundana. Si kila tajassus ni haramu. Mada mbali hiyo. Sheikh Ali Daamushi katika maulamai wakubwa wa Kilibnani ambaye keti Kenya muda mrefu, hata ana wanafunzi wengi Kenya, amesomesha Nairobi, sasa yao ni kadhi mkubwa huko Libnani.
Ana kitabu akiita At-Tajassusu fil Islam, nafikiri kimeshafika juzu 4. Aeleza ujasusi katika Uislamu unaofaa na usofaa. Hakuna ujasusi kutunda jambo linaokuwa muhimu, kama vile leo sisi wanazuoni wanapowafuata wapokezi wa hadithi wakawa huwataamali mpaka namna waingia uchoni na namna watoka uchoni, ili kuwayua wa kweli ama marongo, twafaa kupokea hadithi ama hatufai kutoka kwao. Na pale haikuambiwa ni ujasusi ule, kwa sababu sisi tunataka kuhifadhi dini ili tusietewe na mtu ambaye hafai kutegemewa. Hili ni bora kuliko lile. Kwa hivyo wewe wazungumza mustakbali wa maisha ya ndoa, na hukwenda kwa sababu ya kukejeli wala kumuumbua, umekwenda kwa zipimo za kutaka kumuyua tabia zake. Vile vile katika ndia za kuweza kuyua tabia ni kusoma tabia za famili anayotoka, sawa sawa anayotoka kijana mwanamume au anayotoka kijana mwanamke. Famili kwa jumla ikoje, itakupa picture ya kijana uko hali gani. Vile vile kukutana naye mubashir, ambapo wengine mambo haya yaweza kuonekana mageni, lakini kwenye riwaya yako licha kuketi na binti utakaye kumuoa kuzungumza naye, bali Uislamu umekuruhusu kuangalia baadhi ya ziungo. Bila shaka umeruhusu, ziko kwenye hadithi za Bwana Mtume. Takuja kuzungumza katika khutba, katika kuposa. Mume akitaka kumuoa kijana binti aweza kwenda nyumbani, ikiwa ameshakatikiwa umuoa, akaomba, akaona nyee katika ziungo zimeruhusiwa, aoneshwe nyee, akaona baadhi ya viungo fulani, zitanga za mikono, maguu kiasi fulani, anao uwezo wa kuomba haki hii na yakubaliwa na sheria na si haramu kwa kadiri ya lile analolitaka. Ziko kwenye hadithi zitu hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wamezungumza hata kwenye fiqh hufaa. Kwa hivyo ikiwa hufaa haya ya kuangalia nyee, kwa nini isiwe utakwenda nyumbani mpoe nafasi mketi masaa kadhaa chini ya ulinzi bila shaka na mazingira ya usalama, mwe mtapewa nafasi ya hiwar, kujadiliana, kila mmoja mfahamu mwenzake, amjua mwenda wapi. Hiyo ni ndia moja. Ndia nyingine ya kuweza kujua tabia ni al-istishara. Takuja kuzungumza sisi kwa urefu kisha ushauri na dauri lake katika masala ya kutaua na kuoa. Shauri wenye khibra, wenye uzoefu haya mambo, wenye uyuzi katika hizi nyanja, wayuwao ile family uzuri zaidi, wamuyuwao ule binti ama ule kijana wa kiume uzuri zaidi, washauri wakupe mambo ambayo kwamba pengine wewe umeshindwa kuyaona. Zote hizi ni ndia zataka kufuatiliwa na isionekane ni uzito, kwa sababu ni mustakbal wa maisha yanayokuja. Kwa hiyo nitatosheka na hizi viungo viwili, kutagua kwa msingi wa dini na kutagua kwa msingi wa akhlaq, na vipi tutamuiwa mtu una dini na vipi tutamuiwa mtu una akhlaq, na ni zombo gani twaweza kuzitumia kufikia hapo. Na swali moja au mawili kulingana na wakati. La kwanza limeulizwa ni masala ya kuzanya ardhi, kumzanyia mtu ambaye atajenga baa. Je, hufaa au haifai? Swali katika fiqhi ni swali refu, nitajaribu kulijibu kwa sababu lina tabia na hiyo nikilijibu litazaza maswali. Kesho nitatarajia nitapata maswali tele kuhusu maswala haya, lakini kiufupi, hayako masala katika kuzanya ardhi peke yake, yako mpaka kwenye kukodisha. Mimi wanazuoni masala haya wameyazungumza kwenye zabibu. Kirudi sana, ukirudi vitabu za zamani, kwa pengine hakuna mambo ya ardhi wala kukodisha, zaidi walikuwa wakizungumza kwenye zabibu kwamba amekuya mtu, mimi nina zabibu huzanya. Amekuya mtu nitaka zabibu, mimi nitamzanyia zabibu. Alipokwenda nazo akaenda zabibu zile akazitengeza tembo, mimi nina masulia? Sina masulia. So mimi huzanya zabibu, na zabibu hazikuumbwa na Mwenyezi Mungu kutengezewa tembo, zina ndia nyingi ya kutumiwa. Kwa hivyo aweza kuya kununua zabibu enda kula, enda kununua zabibu enda kutengeza siki zabibu, enda kununua zabibu enda kutengeza khamri.
Mimi nimezanya zabibu basi. Kuna na wakati aweza kuya mtu nizanyia zabibu nataka kutengeza tembo. Hapa kuna kaidi. Wanazuoni wasema bi'li, nizanyia mimi ala an asna al-khamra, ili nitengeze tembo. Haramu kumzanyia, kwa sababu ishawekwa lengo la nini? La bei ni kwenda kutengezwa tembo. Lakini amekuya kununua, wewe uzanya bloki pwani, amekuya mzungu ama fulani kununua bloki, ndio kutengeza kanisa huyu pengine. Haya hayakuhusu wewe, umenifahamu? Wewe wazanya nini? Wewe wazanya bloki, na bloki zaweza kujengewa msikiti, zaweza kujengewa nyumba, zaweza kujengewa hoteli. Lakini kuna wakati tunakwambia mimi nataka kukuagizia bloki, wewe ndio ukanizengelea unietee kwa ajili nataka kujenga nini? Hapo kuna mushkil. Sasa masala ya kuzanya bloki nini, ardhi, kuajirisha, umemwajirisha mtu ni duka, pia ataka uangalie huja mambo haya. Kama leo mathala watu wengi hutia ishkali kama biashara za hoteli, kwamba waje uendesha biashara ya hoteli na pale hoteli ingia mwanamume na mwanamke, na wewe ukiingia itakubidi uweke mtu bodyguard mlangoni, ingia mwanzo uitishe cheti cha kuoana, sio kwamba hao wendao kuzini au wendao la, yale si masuhulia yako, kwa sababu wewe hukufungua. Angalia, kuna mambo yako wazi hapa kwetu Amu, alhamdulillah, na Mungu asijalie kusikilia au sio ite huko nje. Ziko hoteli zile wanaziita za nini, short time sio nini, ziko zile huwa mahsus, ha? Good time mahsusi zimetegewa kwa ajili ya nini? Ya kuzini, kulipa kwa masaa. Ingia ule ataingia mwanamume na mwanamke watalipa masaa mawili, kimaliza ugongewa mlango toka na nini. Zile zimewekwa moja kwa moja kwa malengo ya nini? Ya zina, haramu. Lakini masala mimi nimejenga hoteli, nina rumu, ayao namkodisha rumu kulala, aweza kuya mume na mke wakalala, na aweza kuya mume na mwanamke wakalala. Hayo si masuhulia, si masuhulia yangu. Kama mimi nafanya biashara, wa ila ikiwa tutafungua mlango hono itakuwa paka dukani ayao kununua mtee mwanzo usitopishe mtendo wa kumpikia nani wewe, itakuwa masala marefu sasa. Wapa kazi kina Abdalla hao. Atakuwa gunia hili leo lendao kuliona kina nani leo, haja jamaa ufunga au hawafungi, umenielewa? Itakuwa ni masala marefu. Kwa hivyo ukihakikisha, yani ikiwa bei nataka kununua ardhi kwa ajili ya kujenga baa, mushkil. Lakini wewe umeuza ardhi yako, umeuza bei huko, hii ni kidini. Kisha kuna na masala ya kiuzalendo na ya kimaadili, sitaki yatangamanishwe kwenye masala tustahiki kuziuza hizi ardhi kwa watu ambao kwamba zitakuwa kutoka kwenye mikono yetu. Hayo itakuwa ni masala ya kiuzalendo na masala ya kimaadili, si masala ya kidini. Wakati umenifungiza kwa sababu kulikuwa kuna suala ambalo lafuatia suala letu la juzi la kupanana mikono wanawake na wanaume, ukhti yetu ameregesha nyingine, lakini insha Allah taala tutalijibu kesho. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.